Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai kwamba u buheri wa afya. Mola mkawini wa mbingu na ardhi ameweza kukuridhia na kupa siku yako njema. Leo hii ningependa kudadavua msemo fulani. Hivi umeshaisikia neno ama msemo kufua dafu? Kufua dafu. Kufua dafu ni msemo ambao umetumika vilivyo na halikadhalika pia umetumika visivyo. Leo hii nataka niweke mambo wazi paruanja, matumizi faafu ya msemo kufua dafu. Kwanza kabisa, dafu ni nazi ambayo haijakomaa. Dafu ni nazi ambayo haijakomaa. Kwa hivyo kufua nako ni kutoa yale maganda, yale makumbi ya dafu. Kwa sasa ndio kufua sasa, kwa kutumia chombo au ala yenye ncha ama yenye makali. Tunavyojua kwamba nazi ni tunda ambalo lina ngozi ngumu, yaani maganda magumu. Sasa utapata kwamba juu yake kuna maganda ambayo ni nyuzi nyuzi hivi, hayo ndio makumbi. Sasa kutoa yale makumbi ili ufikie sehemu ya ndani ya nazi ile nyeupe, nyama nyama hivi nyeupe na maji yake, si rahisi. Ukienda katika sehemu za chini ama zile nyanda za chini kule Uswahilini, huko ndiko kunafanyiwa ukulima wa minazi. Utapata kwamba maji ya minazi ama maji ya mnazi hutumika kutengeneza tui na hata vile vile katika yale ya maeneo ya kugema gema, wanagema kutengeneza pombe ama vinywaji vya kulevya levya hivi. Sehemu ya nyama hutumiwa kama kula, kama chakula. Sasa kabla shughuli hiyo ianze, aidha ya kugema au kufua nazi, lazima sehemu ya juu yale maganda yaweze kutolewa, na katika ile hali ya kutoa, kwa sababu si rahisi, yanatumia nguvu nyingi sana na maarifa ya hali ya juu. Kwa hivyo kufua dafu ama kupasua lile dafu si kazi rahisi, ni muhali. Basi hali hiyo hulinganishwa na maisha, hali fulani za maisha ama katika jambo. Utapata mtu anasema kwamba amefua dafu katika jambo fulani. Sasa ina maana kwamba jambo lile kabla aweze kulifaulu lilikuwa gumu sana. Kwa mfano, alikuwa na kesi katika koti ama kule kotini, na ni kesi ambayo imechukua miaka na mikaka, muda mrefu, haijakuwa kazi rahisi. Kwa hivyo utapata kwamba anafurahia kwa kusema nimefua dafu katika ile kesi iliyokuwa kotini. Kwa hivyo jambo likiwa gumu, mwishowe uweze kulifaulu, basi utasema kwamba umelifaulu ama umeweza limeweza kuwa rahisi upande wako. Natumai umeweza kuelimika na umejua maana faafu ya kufua dafu. Mpenzi mtazamaji, iwapo una mapendekezo, unaweza kwa komenti, uka like ama ukashare hii video ili iweze kufikia watu wengi ambao wanahitaji kujua maana faafu ya msemo huu. Hadi tamati. Ungependa kufuatilia vipindi vyangu vilivyo kwenye mitandao, basi katika TikTok kuna ukurasa wangu murua, MwalimuWaUlimwengu. Nenda pale ulike, ucomment na hata ushare. Vile vile nina channel yangu ya TV pale YouTube inaitwa Mwalimu TV.
Unaweza pia pale ukapata msururu wa vipindi vyangu vya mafundisho. Pia unaweza ukanipata katika Facebook Mwalimu Dennis Mwima. Basi pale pia unaweza ukanipata na tukaweza tukasemezana na hata kutagusana. Kumbuka, ukijua hili na lile hulijui. Tuweze kupatana katika darasa lijalo, darasa huru la Kiswahili, naye Mwalimu Dennis Mwima almaruf MwalimuWaUlimwengu.